Mheshimiwa Waziri, nina mambo mawili tu ya mwisho. Moja, kituo hiki au ofisi hii chini ya uongozi wako na dada yangu katibu mkuu na kaka yangu hapo mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wetu Teli, tunaamini ni kituo ambacho kitakuwa cha mfano na kituo bora si tu kwa Arusha au kwa kanda ya kaskazini au kwa Afrika Mashariki, bali tunataka kiwe kituo bora kwa Afrika nzima, kwa sababu wizara inayoongozwa na Profesa tena Mkumbo, alafu wizara yenyewe iko chini ya ofisi ya Rais, alafu katibu mkuu ni mwanamama, alafu mwenyekiti wa bodi ni mwenye uzoefu mkubwa wa mifumo yote serikalini, alafu mkurugenzi mkuu eti ni kijana. Hatutegemei mambo ya njoo kesho, njoo kesho kutwa, nimetuma taarifa zako makao makuu, subiri. Tunaamini ya kwamba kituo hiki kitakuwa kweli ni one stop center. Mtu analoji dokumenti zake in 24 hours, ana certificate, anaenda kula maisha yake. Mheshimiwa Waziri, kwa nini tunatamani iwe hivyo? Tunatamani iwe hivyo ili tuchochee kwenye namba, na sisi tutaka namba zetu za Arusha ziwe kubwa kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu wana Arusha wamegawanyika kwenye makundi yote. Ukitaka wawekezaji wa ndani wapo Arusha, ukitaka wawekezaji wanaotoka nje wanafika Arusha kirahisi zaidi kuliko mkoa wote wa Tanzania bara. Manake hiyo advantage tunayo, ni speed yetu kuhakikisha tunaweza kufikia. La pili, ambao naamini kwenye zile taasisi ambazo haziko chini ya wizara yetu ya uwekezaji, manake kama kwa mfano Ngorongoro, na bahati nzuri leo tunaye mkurugenzi na kamishina wetu wa Ngorongoro, lakini labda TANAPA, labda kuna watu wa TAWA, kuna watu wa TRA, tutahitaji watu wa kodi, tutahitaji watu wa BRELA. Hatutarajii watuletee watu ambao nao hawana majibu zaidi ya kupokea business card. Yaani hatutarajii. Na ni wataarifu tu wa kuwa hizi taasisi kidogo huku mimi sio mpolepole sana kama wale wengine. Yaani tuambizane kwa sababu mimi sipendi business as usual. Yaani sitaki tu na kituo watu wazima kama hivi na waziri na katibu mkuu na mwenyekiti wangu tumekizindua, alafu anakuja mtu hapa afisa kazi yake ni kutoa yeye business card. Hana lolote analojua. Hilo hatulitaki. Tunataka watu wenye maamuzi. Kama ni jambo linalohusu TAWA, linahusu Ngorongoro, yuko pale ana taarifa na ana uwezo wa kuamua. Kwa sababu wawekezaji wetu hawa muda kwao ni jambo la thamani sana. Umeona mkutano wetu unavyoendeshwa, atakayechukua muda mrefu kuliko wote hapa ni mimi tu. Sababu mimi bado usukuma na usiasa siasa bado unanisumbua, lakini umeona hapa, wewe fikiria mkurugenzi ashaongea, sikiliza mwenyekiti wa bodi ashaongea, katibu mkuu ashaongea, kabaki waziri tu, mimi ndio nachelewesha. Lakini utaona ya kwamba hawataki kupoteza nini? Sasa na sisi msitupotezee muda mkipewa nafasi ya kuja kwenye hizi ofisi. Jambo la mwisho katika hilo eneo ambalo naamini pia ni muhimu sana, na bahati nzuri waziri wetu Profesa Mkumbo, yeye na uzoefu wake na taaluma yake anatusaidia sana sisi wadogo zake, ni kwamba basi tusiwafanye wawekezaji kama maadui. Tusiwatriti wawekezaji awe wa ndani au wa nje ya nchi kama adui. Tuwe facilitator, tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa, kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha, sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, Lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stresi wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, wengine mpaka unawaza kwanza, ukienda kuuliza utaratibu ndio kama umekosea vile. Yaani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, utapewa mlolongo mpaka hiyo biashara utaamua kuachana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalkulation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote, awe ni wa OSHA, awe ni wa NEMC, awe ni wa TRA, awe si ni wa TBS, awe ni wa taasisi yoyote ile, bro, hujatupa mtaji. Wewe ujue unalipwa mshahara kwa kodi za wafanyabiashara na wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumtreat yule mtu kama lulu, kwa sababu vinginevyo hii kazi yote mnayoifanya profesa itakufa. Sasa kwa mfano kama unaenda kufunga akaunti ya mtu, ukishafunga akaunti manake na mashine yake haisomi. Sasa mwezi unaofuata atafanyaje? Alafu huyu ndani yake kuna watu wameajiri ambao nao wanategemea maisha yao yaendelee. Hivi kweli kwa upendo alionao mama kweli ndio mnataka kufanyaje sasa? Mtambulisheje kwa watu? Kwa mimi ningeomba sana taasisi zingine ambazo ziko hapa tujitahidi. Na kwenye huu mkoa wa Arusha naomba tuelewane kabisa. Huu ni mkoa tofauti kidogo. Na walivyokuja wale madaktari wale wa Mirembe pale kwenye ile zoezi letu walipata takwimu kama kubwa kidogo. Kwa hiyo msituchanganye sasa hizo takwimu zikaongezeka na mambo mengine ambayo. Pia nitumie fursa hii kuomba, na tulifanya kikao na rasi na tukawaelekeza. Kwenye ripoti ya CAG unaweza kukuta halmashauri ina hati safi, lakini ukienda kwa wale wananchi waliofanya biashara na ile halmashauri walio supply pale hawajalipwa. Sasa kuna ripoti moja nilipata, Prof, nikikupa utacheka. Tulimwomba CAG akafanya special audit ni ya hapa jiji. Ni aibu. Kwa niombe na sisi watumishi wa serikali tukifanya biashara na kampuni ya mtu binafsi tumlipe hela yake kwa wakati, ili na yeye aweze, kama ni mkopo alipe, kama ni faida aione. Lakini sio mtu amefanya kazi na amemaliza upande wake anaanza kupigwa danadana na mwisho wa siku anaingia kwenye madhara makubwa. Mheshimiwa Waziri, nilisema mimi ndio nitachukua muda mrefu kuliko wote kwa sababu tu ya furaha ya kazi uliyoifanya. Na sisi unajua wadogo zako tukiona watu tunaona ni sehemu sahihi ya kupata kutoa huzuni zetu, lakini kuhakikishie tu tulitengeneza kamati ndogo ambayo iliamua kupita kukagua maeneo ili ije ungane na timu yako. Mwekezaji akifika hapa, hata akitaka ardhi asiende uswahilini kwenda kuwauliza watu. Akifika hapa kwenye kituo chetu cha uwekezaji anaulizia habari ya ardhi, atapewa ardhi inayopatikana katika mkoa wetu wa Arusha. Timu ishafanya tayari, tuna hekta 6837.46 ambazo ziko tayari kwa uwekezaji wa hoteli, viwanja vya gofu, tenesi, kumbi mbalimbali za mikutano na semina na starehe. Lakini pia kutokana na timu hii tumewaomba pia watu wenye ardhi binafsi ambazo wangependa zitambuliwe na kituo chetu cha uwekezaji ili tuweze kuwafikia, iwe ni benki kubwa nzuri, na wewe utengeneze dili moja kwa moja na mwekezaji badala ya kuwa na mtu katikati kishoka ambaye anaweza akakupotezea ardhi yako. Hii inaongeza usalama zaidi kwenye upande wa uwekezaji. Usinunue ardhi ambayo kesho na kesho kutwa kukuta imezalisha mgogoro, iko kwenye mpango tofauti na matumizi utakayokuwa nayo, na mwisho wa siku unaweza kujikuta fedha yako imechukua muda mrefu kufanya kazi kwa sababu tu umeenda kwa watu sio sahihi. Kwa kumalizia, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Arusha, Kwanza tumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutufungulia milango ya utalii inaweza kuongeza tija na haya kuwa ni sehemu ya mahitaji yetu. Watalii wasingeitwa, wasingetengenezewa mazingira mazuri, wasingekuja kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na kama wasingekuja, maana yake tusingekuwa na sababu hata ya kuomba wizara yetu ituletee kituo cha uwekezaji katika mkoa wetu wa Arusha. Matokeo yake ya kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia ndio inapelekea tunakuwa na idadi kubwa ya wageni, wageni ambao wanatuletea fursa mbalimbali. Ndio maana hapa tunahitaji kuwa na kumbi, tunahitaji kuwa na hoteli, tunahitaji kuwa na sehemu ya gofu. Of course tuna, Mheshimiwa Waziri, kama unafahamu, tuna gofu ndefu ya pili kwa urefu Afrika, inapatikana pale Kili Golf. Na mwaka huu kazi tunaendelea nayo ni kushawishi, tunataka wale maveterani wa gofu wanakuja kucheza hapa mkoani kwetu Arusha kutoka dunia nzima. Ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Wale wakina Tiger wote ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao hapa, na tukishakamilisha, maana yake tunataka uwanja huo uendelee kutumika kwenye mashindano makubwa na madogo.